Hali duni ya usafi wa mazingira na ukosefu wa vyoo bora ni moja ya sababu zinazochangia utapiamlo. Hivyo, ili kuondokana na tatizo la utapiamlo, hatuna budi kuweka jitihada za makusudi katika kuhamasisha na kusimamia usafi wa mazingira katika halmashauri zetu, ikiwemo ujenzi wa vyoo bora. Aidha, serikali kwa kutambua mchango wa usafi wa mazingira na uwepo wa vyoo bora katika kuinua hali ya lishe, ilianzisha mradi wa huduma endelevu za maji na usafi wa mazingira vijijini katika mikoa 17 na Ruvuma tukiwepo. Ndugu washiriki, mkoa ulipewa mtaji wa shilingi bilioni 1,670,030,825 kwa ajili ya kutekeleza shughuli za maji na usafi wa mazingira vijijini. Katika mwaka wa kwanza mkoa ulivuna milioni 743,150. Mwaka wa pili mkoa ulivuna milioni 757,406,250 tu na kushika nafasi ya 10 kitaifa, wakati mkoa wa Mwanza uliongoza kitaifa ulivuna bilioni 8,407,912,500. Ndugu washiriki, mwenendo wa utekelezaji wa mradi huu katika mkoa umekuwa wa kusuasua sana, na hili ni kutokana na usimamizi hafifu katika ngazi zote. Hivyo tathmini hii itusaidie kuweka mikakati madhubuti itakayoleta ufanisi. Ndugu washiriki, rai yangu kwenu ni kwamba fursa ya tathmini katika kikao hiki itumike vizuri.
Leo tulikuwa tunafanya tathmini ya utekelezaji wa shughuli za mradi wa huduma endelevu za maji na usafi wa mazingira vijijini. Mkoa wetu ulipokea bilioni 1 na milioni 600 kwa ajili ya kutekeleza mradi wa huduma endelevu za maji na usafi wa mazingira vijijini kama mbegu. Lakini katika utekelezaji tumekuwa tukisuasua kwa sababu mwaka wa kwanza tumevuna bilioni 7 na kidogo, na mwaka wa pili pia tunategemea kuvuna bilioni 7. Na kiwango hicho ambacho tumevuna ni kiwango kidogo kulinganisha na wenzetu wa mikoa mingine, hususan mkoa wa Mwanza ambao wao kwa mwaka wa pili walivuna bilioni 8 na milioni 400. Na kilichochangia sisi kuvuna fedha kidogo ni kutokana na usimamizi hafifu kwenye ngazi zote, kuanzia ngazi ya halmashauri mpaka ngazi za vijiji. Na changamoto kubwa ni kukosekana kwa takwimu kwenye halmashauri zetu ambazo ndizo ambazo zinakuja kufanyiwa uhakiki ili tuweze kupatiwa fedha kama mavuno kwa kazi ambazo tumezitekeleza kwa mwaka husika. Halmashauri ambayo imeongoza kwa kufanya vizuri kwenye mkoa wetu ni halmashauri ya wilaya ya Tunduru ambayo kwa mwaka wa pili imevuna milioni 280, ikifuatiwa na halmashauri ya wilaya ya Namtumbo ambayo ilivuna milioni 261. Lakini halmashauri ambayo ilifanya vibaya zaidi ni halmashauri ya wilaya ya Songea ambayo yenyewe ilivuna shilingi 0. Na hii imetokana na kukosekana kwa takwimu sahihi za usafi wa mazingira kwenye ngazi za kaya, ambapo baada ya kufanyiwa uhakiki walionekana kuwa wana asilimia 65 ya kaya zenye vyoo bora tofauti na ile ambayo wao waliiwasilisha kwenye mfumo.
Leo tulikuwa na nafasi ya kuweza kuwapitisha wajumbe na washiriki wa kikao chetu kuhusiana na dhana kamili ya utapiamlo. Nafikiri kwa maana nini tunapozungumza maana utapiamlo tunamaanisha nini? Utapiamlo ni hali yoyote inayotokana na ulaji hafifu wa chakula, kwa maana ya kwamba kukuwa na kula chakula hafifu ambacho kinapelekea kuwa na virutubisho vingi au kupungua virutubisho. Mwisho wa siku matokeo yake ya mwisho inakuja kupelekea kuwa na nini? Na utapiamlo. Na kwa siku ya leo pia tumepata kuweza kuangalia muunganiko uliopo, uhusiano uliopo kati ya utapiamlo na shughuli au idara nyingine ambavyo zinaingiliana na hii idara ya afya katika kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa na uelewa Na wanapata kuweza kuishi kwa kuwa na nini, na ulaji mzuri wa chakula. Lakini pia tupata nafasi ya kuweza kuangalia nini ambavyo vyanzo mbalimbali vya nini vya mtapiamlo kwa ambao ni jamii au mwanadamu, ya kwamba katika vyanzo vya utapiamlo vimegawanyika katika makundi makubwa matatu. Kuna kundi la kwanza ambao unasema ni vyanzo vya karibu, okay, kwa jina la kizungu wanasema intermediate causes, ambazo viko vikubwa viwili. Kuna chanzo ambacho ni nini? Ni ulaji hafifu wa chakula, lakini pamoja na nini? Na magonjwa. Kwa maana ukizungumzia kwa mfano upande wa magonjwa, ina maana mwanadamu au mtoto anapokuwa na anaugua mara kwa mara, tunafahamu hata ulaji wake unakuwa hafifu, si ndio? Na hata kama atakula chakula, chakula chake kumeng'enywa na kufyonzwa ili mwisho wa siku ifanye kazi yake ndani ya mwili, haitakuwa hivyo ilivyokuwa imetarajiwa. Mwisho wa siku ataishia kupata utapiamlo. Mfano kupata ugonjwa wa kuharisha, unahalisha, kwa chochote unachokula hakiwezi kukaa ndani ya tumbo na kuingia ndani ya mwili kwa ajili ya kufanya kazi yake, kinaishia kutoka nje pasipo. Kwa mwisho wa siku utaishia kuwa na upungufu wa virutubisho uliopelekea. Lakini kuna vyanzo vingine vya unasema vya kati ambavyo hivi vikitokea vinapelekea wewe kupata hivyo nini ambavyo ni vyanzo vya karibu ambavyo nimesema ni ulaji mbaya wa chakula hafifu pamoja na nini. Lakini kuna vyanzo vingine ambavyo nasema vyanzo vya msingi ambavyo kimsingi ambavyo na hata katika fua zetu za kiserikali tunapokuwa tunapambana, uwekezo wa serikali zaidi katika vyanzo vya msingi ambao kwa mfano swala la uongozi bora, okay, swala la ugawanyi mzuri wa rasilimali kuwalenga makundi mbalimbali, swala la imani potofu. Mfano unapokuwa na jamii ambayo inaamini ya kwamba ulaji wa mayai ni hatari kwa mama mjamzito au ni hatari kwa mtoto, utegemee mwisho wa siku jamii hiyo itakuwa na nini, na afya hafifu au utakuwa na lishe duni.